Bwana Yesu asifiwe. Habari yako? Natumaini uko mzima. Mungu amekulinda na umefika wakati huu tena wa kutaka kujua tafsiri ya ndoto yako. Ndoto ndio nini? Ama tafsiri, kwa nini tunakuja kujua? Ni vizuri sana ama ni maana, iko na maana kubwa sana kujua chenye umeota maana yake. Ni kwa nini? Ni juu tujue dunia yetu ya kiroho vile iko, ama spiritual realm, vile dunia yetu ya kiroho iko. Na ndio ujue dunia yako ya kiroho vile iko, unakujanga kujua through kuota, ama kuna wenye wanaonanga in a vision. Na kama wewe unaonanga in a vision, wewe you are luckiest. Na kuna mwenye pia anaotanga na anaiona in a vision, ama anasikia kuna kitu, yani anasikio lingine linasikia jambo fulani likija. Ni ngumu sana mtu kuelewa kama wewe hujielewi kiroho. Na ndio unapatanga watu wengi sana wanateseka sana kiroho. Juu heri uteseke hii maisha ingine ya kawaida, lakini usiteseke kiroho. Juu vitu nyingi hata hizi za kuteseka kawaida, ukizijua kwa kiroho unaweza acha kuteseka. Mimi ni wako Nyambu Kanyambu, unanitazama kwa hii channel yangu nikikutafsiria ndoto na pia kukujibu maswali ya ndoto zenye unauliza. Kama umeuliza swali, kuanga una make sure unaangalia video juu najibu hizo maswali tu hapa kwa videos. Ukiona nimepost video, ukue unazifollow, una watch ndio usikie hiyo jibu yako. Kindly, ukimaliza kuwatch hii video, give a subscribe, ulike na ushare. Usikuwe mchoyo, wacha watu wajue dunia yao ya kiroho vile iko. Juu dunia ya kiroho ni kitu moja watu wengi hawaikuangi wanaielewa. Tukiangalia kwenye Biblia, watu wengi sana waliitwa wakiwa wakubwa. Kama hata Jesus mwenyewe aliitwa akiwa na umri that something. Ukiangalia kama Musa aliitwa akiwa mtu mzee, yani wote hakuna mwenye aliitwa akiwa mdogo. Watu wengi wanaitangwa wakiwa wakubwa. Na kuna wenye Yesu, yani hata kama Mungu amewabless, amewabariki kutoka utotoni, lakini ndio waje wajielewe wao ndio nani na kazi yao hii duniani ni wakikuwa wakubwa. Juu hakuna mwenye anaambiango wewe utakaa kwa nyumba ya Mungu na umtumikie Mungu kwa roho yako yote. Angalia kama Samuel. Vile Samuel alizaliwa, alipelekwa kwa nyumba ya baba. Na vile alipelekwa, hakulazimishwa kuifanya kazi ya baba. Hapana. Mungu mwenyewe ndiye alimuita. Alimuita Samuel. Kwa hivyo, kuna a call yenye sisi wenyewe tunaitangwa. Si, mtu hata akikwambia sahi nikwambie call yako ni hii na hii na hii na hii, hautaamini vile mpaka usikie hiyo nini sauti. Ndio nimekwambia kuna ile sauti unasikia ukiitwa kama Samuel, kuna ile unasikia kwa ndoto unaota, na kuna ile unaona vision. Sijui wewe unatazama yako ni gani. Juu kama huyuko hizo tatu, sasa sijui wewe unafaa kuombewa maombi na kaje. Anyway, leo tunaangalia ombi ukiota na mtu anakumwagia mate ama anakupakapaka mate. For example, kama vile tunaonanga ndama anarambarambwa na mama yake. Sijui kwa Kiswahili tunamuitanga ng'ombe, Vile anamuoshanga, especially kama amezaliwa. Unaona mtu anakumwagia mate kama hiyo, mate nyingi. Ukiona mtu kama hiyo anakumwagia mate kwa ndoto, inaonyeshana huyo mtu akona kitu anataka kwako. Kitu kama gani? Si ati wewe ni vile uko mrembo ama uko mhandsome. Kuna kitu ameona kwako na anataka kukitumia, anakimwagia mate, especially kama pesa. Huyo mtu kuna vile anapanga kukuibia na kukupakapaka mate. Yaani anakupea maneno matamu ndio Aweze kuchukua chenye uko nacho. Juu anaangalia naona huyu nikimwambia tu majina I love you ataanza kutoka mapesa. So ukiota ndoto kama hiyo, iwe ni mtu wenyu, iwe ni mtu anakaje, iwe ni mtu friendly, huyu ni mtu tu mwenye umeona tu anakumwagia mate ama amejaa na mate akikuangalia. Unafaa uombe sana na ujue huyo si mtu mzuri, na ujue huyo si mtu wa kuaminika, ako na haja tu na kitu yenye uko nacho. Huyo sio rafiki, huyo si mtu wa kuaminika. Ukiona ndoto mtu anafanya hivyo. Kwa hivyo ukuwe makini sana kwa ndoto kama hizo. Tena unaweza ota wewe mwenyewe unamezea mate kitu. Yani wewe uko na njaa ya unamezea mate. Unafaa wewe mwenyewe ujiombee sana, usikuwe na hiyo tamaa ya kutamani kitu cha wenyewe. Ati ukiona mtu fulani unasikia tu mate unamwagwa na mate inatoka kwa ndoto. Unamtamani huyo mtu na maybe si mtu wako. Ama hiyo kitu chenye unatamani si chako. Unafaa uombe Mungu akupee kitu chako. Juu hufai kumwagia mate kitu cha wenyewe. Kumbuka, tunakoseanga Mungu kwa kuona, hata kutazama, ya kuona, kuguza na hata kufikiria. Kwa hivyo hufai kutamani kitu ya mtu mpaka inafika wakati unamwaga mate. Jihadhari sana na uombe Mungu. Asante sana kwa kutazama video hii na Mungu akubariki na akupe uwezo wa kuelewa ndoto zako. Kwa heri.